Katika taifa letu la Tanzania, tunapoongelea swala la kimahusiano, moja, kwa mujibu wa sheria, mahusiano ambayo yako kihalali kati ya baina ya watu, moja yawe ni ya watu ambao ni wa jinsia mbili tofauti. Sio ukaenda ukaanza kudai kwamba huyu alikuwa ni mchumba wangu, wewe ni mwanaume na yeye ni mwanaume, tunakukamata, unakamatwa na kufungwa na kutiwa ndani kabisa. Hayo sio mahusiano yanayotambulika kwa mujibu wa sheria. Au mwanamke kwa mwanamke, hapana. Kwa hiyo lazima yawe ni mahusiano ya watu wa jinsia mbili tofauti. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima ni mahusiano ambayo ni ya watu waliofikisha umri wa zaidi ya miaka 18. Umri wa zaidi ya yani miaka 18 na kuendelea. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria, ahadi ya kuoana kati ya mtu chini ya umri wa miaka 18, hizo ahadi hazitambuliki na hakuna fidia unaweza kupewa. Usiende kule unaingia kwenye makubaliano ya kuoana na binti wa miaka 12. Unaingia kwenye ahadi ya kuoana na binti wa miaka 15. Ahadi hizo akija kuzivunja kwa mujibu wa sheria haitambuliki na huwezi kwenda kokote kudai fidia. Kwa hiyo hiyo haitambuliki chini ya miaka 18. Miaka 18 na kuendelea sawa sawa kabisa inatambulika kwa mujibu wa sheria. Lakini pia usiingie kwenye mahusiano na mwanafunzi. Kwa mujibu wa sheria ya elimu ni kosa la jinai ukikutwa kwenye mahusiano yoyote ya kimapenzi au ya kiuchumba na mwanafunzi wa sekondari, maana yake form 6 kurudi chini, ni kosa la jinai. Adhabu yake ni miaka 30 jela. Kwa hiyo sasa lazima kujipambanua kwamba wewe uko kwenye mahusiano na mtu wa namna gani. Hakikisha ni miaka 18 na kuendelea, ni mtu wa jinsia tofauti na wewe, lakini asiwe mwanafunzi wa sekondari. Nje ya hapo utakuwa umekosa na umetenda kosa, na hayo mahusiano hayatambuliki. Lakini pia hakuna mahusiano yanayotambulika ya watu wenye vinasaba vinavyoendana. Kwa mfano, hakuwezi kuwa na mahusiano kati ya kaka na dada. Kwa mujibu wa sheria yetu, jambo kama hilo haliwezekani. Huwezi ukamchumbia dada yako, huwezi ukachumbiwa na kaka yako. Hayo mahusiano hayawezekani. Lakini pia hakuna mahusiano kati ya baba na mtoto au mtoto wa kiume na mama yake. Hayo ni mahusiano ambayo yamezuiwa kwa mujibu wa sheria. Huwezi kuja kusema kwamba mimi nilikuwa na ahadi ya kumuoa dada yangu au kaka yangu, mila zetu zinaturuhusu. Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya ndoa ya mwaka 71 hairuhusu mahusiano ya namna hiyo, hasa ya watu wenye vinasaba, kwa sababu pia kuna sababu za kibiolojia. Mahusiano ya namna hiyo hayawezi kutambulika. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano lazima uzingatie vigezo takriban vinne ambavyo nimevielezea, ndivyo utaruhusiwa kuwa na uchumba ambao unatambulika kihalali, na ikiwa kuna mmoja amevunja ahadi ya kufunga ndoa, una uwezo wa kudai. Ndoa katika nchi yetu ni swala la hiari. Hakuna mtu ambaye analazimishwa kufunga ndoa, kuoa au kuolewa na mtu yoyote. Na ili ndoa iweze kuwa halali katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima kuwe kuna ridhaa ya wahusika, kwa hiari yao wenyewe wakubaliane kufunga ndoa na kuishi katika maisha ya pamoja kama mke na mme. Ikikosekana ridhaa na uhiari wa mmojawapo kati ya wanaotarajia kufunga ndoa au waliofunga ndoa na ikathibitika hivyo, basi ndoa hiyo si halali, ni ndoa batili, na mahakama ina uwezo wa kutengua na kuvunja ndoa hiyo. Tunatambua sote kwamba katika masuala mazima ya kuelekea kufunga ndoa na kuishi kama mke na mme, maanake wanandoa, watu hupitia kwenye kipindi cha uchumba. Sasa kipindi hicho cha uchumba kuna mambo mengi ambayo hujitokeza na wakati mwingine watu huyafanya ili kusherehesha na kuleta nakshi mbalimbali katika mahusiano yao wanapoelekea katika masuala mazima ya kufunga ndoa yao. Wapo watu wengine ambao wanapeana ahadi nyingi sana wakati wa uchumba, wengine wananunuliana zawadi wakati wa uchumba na wanapeana uhakika kabisa, na wengine wanavishana hadi pete za uchumba ya kwamba tutakuja kuoana. Sasa kwa mujibu wa sheria, ikitokea kwamba watu wameahidiana kuoana, alafu mmojawapo anavunja ile ahadi ya kumuoa mwenzake, umemwahidi mwenzako ya kwamba nitakuoa, au umemkubalia kabisa ya kwamba niko tayari kuolewa na wewe, kwa hiyo tuko tayari tuishi maisha kama wachumba na tarehe fulani tutafunga ndoa na kuishi kwa pamoja, lakini baadaye inafika hatua unakengeuka Au unashindwa kutimiza ahadi yako na unaivunja ile ahadi. Sasa kwa mujibu wa sheria kuna mambo mawili. Moja, mtu yoyote yule ambaye amevunja ahadi ya kuoa, a promise to marry, yule ambaye ameathirika, kama ni mwanaume amevunja ahadi ya kumwoa msichana au msichana amevunja ahadi ya kuolewa na mvulana, yule ambaye ameathirika na ahadi hiyo ana uwezo wa kwenda mahakamani na kufungua kesi ya kutaka kulipwa fidia kwa kupotezewa muda, kwa kudhalilika. Kwa sababu kuna wengine kutoka kwenye uchumba anamvisha mpaka pete ya uchumba na matangazo mengi na kualika watu wengi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mwenzako ameacha kuwakubalia watu wengine akijua ya kwamba wewe utakuja kumuoa. Ukivunja ahadi hiyo, aliyeathirika ana uwezo wa kwenda mahakamani na akaomba fidia, na mahakama itaamuru alipe fidia kutokana na hasara ambayo ameipata. Sasa itategemea yule anayekwenda kufungua kesi amejipanga namna gani juu ya hasara alizozipata na fidia gani ambayo anayohitaji. Sababu mahakama inachohitaji ni ushahidi, lakini kwa mujibu wa sheria kwa kweli una haki na mtu wa namna hiyo ana haki ya kwenda mahakamani na kufungua kesi pale ambapo ahadi ya kuolewa imevunjwa. Kifungu cha 69 cha sheria ya ndoa ya mwaka 71 kinaruhusu jambo hilo. Lakini wakati mwingine kwenye uchumba kunakuwa na kupeana zawadi. Kuna watu wengine wananunuliana mpaka nyumba, wengine wanapeana viwanja, wengine magari. Sasa inapotokea umevunja ahadi ya ndoa, I mean ahadi ya kuolewa, ahadi ya kufunga ndoa, yule ambaye ametoa zawadi ana haki ya kwenda mahakamani na kudai zawadi yake iweze kurejeshwa, lakini kwa sharti moja, ni ikiwa atathibitisha mahakamani ya kwamba aliitoa ile zawadi kama kigezo, as a condition ya kwamba tutafunga ndoa. Kwa hiyo wewe unayetoa zawadi lazima uwe makini sana unapotoa zawadi. Unampa mchumba wako labda zawadi ya gari, lazima uwe wazi na ikiwezekana hata kuandikishana kwamba ninakupa zawadi hii, si mali yako moja kwa moja, itakuwa mali yako ikiwa tutatimiza ahadi yetu ya kufunga ndoa. Maana yake ni kwamba asipotimiza ahadi yake ya kufunga ndoa, una mamlaka na una haki ya kwenda mahakamani ukafungua kesi, ile zawadi uliyompa au zawadi zozote ulizompa zikarejeshwa mikononi mwako. Mahakama labda ikasema gari ulilompa mchumba wako akurejeshee, gharama ulizotumia labda milioni 50 akurejeshee. Yule ambaye ameshindwa ile kesi ana wajibu wa kutimiza hukumu ya mahakama, otherwise labda akate rufaa. Lakini kama hata kata rufaa, anatakiwa arejeshe na atimize matakwa ya hukumu ya mahakama. Asipofanya hivyo, upande ambao umeshinda kesi, sheria iko wazi, unakwenda kufungua kesi au unapeleka maombi ya kukazia hukumu, tunaita execution proceedings. Unafaili maombi maalum ya kukazia hukumu ili mahakama itoe amri zozote ambazo wewe utaziomba. Katika kukazia hukumu, unaweza ukaomba mahakama, kwa mfano labda umempa nyumba, unaweza ukaomba mahakama itolewe oda ya kumuondoa kwenye ile nyumba na nyumba yako irejeshewe, tunasema eviction order. Kwa hiyo mahakama itakusikiliza, itamteua dalali wa mahakama ambaye atasimamiwa na polisi kutekeleza hukumu ya mahakama. Kwa mfano umempa zawadi mbalimbali, pesa, mahakama imesema urejeshewe labda milioni 50. Sasa wewe utaangalia huyu mchumba wangu kuna mali ambazo anazo, unaweza ukaomba zile mali zikamatwe na ziuzwe, milioni 50 yako irejeshwe. Au kama unajua kuna akaunti benki anayo na ina pesa, unaomba mahakama itoe oda ya kukamata zile pesa, tunasema ni garnishee order ya kukamata zile pesa za huyo mchumba wako ambaye umemshinda mahakamani, ili pesa zilizoko kwenye ile akaunti ziweze kutolewa na wewe ulipwe. Kuna namna nyingi, lakini ikionekana hana pesa, hana mali na mahakama imesema akulipe, hana uwezo, ili kumfundisha, una uwezo wa kwenda mahakamani ukaomba mahakama imkamate na kumfunga jela kama mfungwa wa makosa ya madai, tunamuita civil prisoner. Atafungwa kifungo kisichozidi miezi 6 jela.